Okay, yes, karibu katika AYO TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA kutokea Kigoma. Na hii ni AYO TV kabisa. Niko na kijana ambaye alikuwa ni mbunifu mkubwa wa pikipiki ndogo ambaye tulifanya naye interview miezi kadhaa imeyopita, I mean mwaka jana. Sasa leo hii tumerudi tena kufanya naye interview maeneo ya Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Lakini pia leo hii ameweza kutengeneza pikipiki nyingine kuachilia ile ya mara ya kwanza. Ameweza kutengeneza pikipiki ya pili ambayo ameongeza ubunifu tofauti na ile ya mara ya kwanza. Kwa hiyo ile ya kwanza ameibomoa, ametengeneza ya pili, lakini katika hii ya pili ameweza kuweka ubunifu ndani yake. Ameweza kuongeza redio na vitu vingine vingine tofauti, lakini ukubwa wake umeongezeka kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa ni ndogo. Niko naye hapa, nitaweza kuzungumza naye kabisa, lakini malengo yake mwanzoni tuliweza kumsikia kwamba alikuwa anatamani aweze kwenda shule, yani aweze kurudia shule ama apate mtu ambaye anaweza kumsaidia aweze kuendeleza kipaji chake, kwa maana ya kumpeleka VETA ama kumpeleka chuo chochote kile cha ufundi ili aweze kuongeza ubunifu wake na aweze kusoma zaidi. Lakini tuko naye hapa, majibu yote ya kuweza kuendelea na shule, ama aliweza kupata shule ama aliweza kupata mdhamini ili aweze kumsomesha, atatueleza mpaka sasa hivi. Bwana, inakuwaje Zuberi?
Mi safi tu.
Safi kabisa.
Fresh.
Za siku.
Za siku nzuri tu.
Naona umekuja na ubunifu mwingine kabisa.
Nimekuja na mbunifu upya, huu mbunifu ni mpya. Nilibomoa ile pikipiki ya kwanza nikaona bora niumue kubwa kidogo, umeona? Kwa sababu ile nilitengeneza tu kwa sababu sikutuliza kichwa, niliundaunda tu kama kuiunda. Sasa hii hapa nilituliza kichwa kidogo, sio kama nilituliza sana. Nilituliza kidogo hii. Na ningetuliza kichwa vizuri nisingeumua kitu kama hichi.
Lakini sasa tueleze kwamba uliwazaje sasa tofauti. Tuliona kwamba ulitengeneza ile, uliona kwamba haitoshi, kwamba ukaamua utengeneze kubwa kidogo ya hivi afu kaongeza ubunifu zaidi yake, ama uliwaza nini sasa tofauti na
Niliwaza tu kutengeneza kubwa zaidi kwa sababu ile, umeona tulivyoifanyia interview. Umeona kila mtu kwanza Mtanzania, kila Mtanzania aliona. Watu wengi sana walishuhudia. Kwa hiyo ile kazi ambayo ilikuwa inatumia kupitia ile pikipiki, kwa sababu nilikuwa napitia kuwasha. Mtu akiiwasha 500. Kwa hiyo sasa nilivyotengeneza ile, kwa hiyo kila nitakapopita sehemu kwamba niwashie, niwashe 500, kila mtu ameiona. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia kwamba tuwashe pikipiki, anasema sishaiona mtandaoni, nimeishaiona afu niione tena. Umeona? Kwa hiyo soko la kuwasha kwa ile pikipiki tena ikawa limekufa.
Imekufa? Kwa hiyo ukaamua uongeze ubunifu zaidi.
Niunde hii afu niongeze ubunifu. Kwa hiyo atakaposema kwamba nishaiona mtandaoni inawaka, naambia kwamba ulioiona sio hii, ni ile na nishaiua. Saizi haipo tena duniani, imeumuliwa hii na imeongezewa. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo soko limeendelea, lakini sio kama lile tena. Limeshuka.
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea kupiga pesa kama kawaida
Pesa napiga lakini sio ndefu. Kwa siku kwanza naweza kupiga 2000, 3000 mpaka 5000 mwisho.
na imepungua sasa tofauti na mwanzo.
Imepungua kabisa.
Okay. Na sasa tumeona hii ni pikipiki ya pili kuachilia ile ya kwanza ambayo ilitengeneza, ambayo tulifanya kipindi kile interview. Sasa humu ndani tuweze kumuonyesha hapa mtu ambaye anatutazama sasa hivi, labda ubunifu gani ambao umeongeza ndani humu imeleta utofauti na ile ya kwanza kabisa.
Hii ubunifu wake ni uleta tofauti redio jinsi nilivyoitengeneza. Hata muenendo huo wa mashine, tairi jinsi kuzunguruka, ile ilikuwa haina uwezo huo. Umeona? Gia jinsi ya kuingiza hii inavyoingiza gia, ile tena haikuwa haina uwezo kama huu.
Okay. Sasa hebu ulikuwa na nia kwamba ya kuweza kwenda shule na ulikuwa unatafuta watu waweze kusaidia uweze kwenda shule. Labda mpango ule umefikia wapi, au watu ambao walikuwa wanakutafuta walikuwa wanakuambiaje?
Mimi naona bado wako kimya kwa sababu kuna mdhamini mmoja alijitokeza Dar es Salaam. Ananipa tu kalenda kwamba takuja tu mwezi wa pili, mwezi wa pili ukifika takuja mwezi wa tatu. Yaani haeleweki mpaka leo.
Okay. Na mpango ule wa kwako ulikuwa umepanga kutengeneza redio umefikia wapi labda?
Kwa upande wa redio ni kwa kweli nishaiunda. Naona, umeona? Na nilikuwa nimeshafika mbele kidogo. Lakini kaka aliniambiaje kwamba redio unaotengeneza utakamatwa. Umesha kitu hicho? Kwa nikaona huu ni ujinga, nikaharibu haribu. Umeona kuna ungo fulani pale nilikuwa nimeutengeneza kwa ajili ya kusambazia watu ili waipate ile redio nitakayoongelea. Nilikuwa nishaanza kabisa kuitengeneza, nikiongea ndani najisikia mimi mwenyewe. Bado kidogo tu niisambaze. Kaka nikakanizuia. Akaniambia kwamba ukitengeneza hii kitu watakukamata.
Nikaharibu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka usambaze mitaani kwamba wao wanakusikiliza kwenye hizi redio za kawaida ama ni aje?
Wewe unanisikiza kwenye hizi redio ndogo na mimi niwe kama na kituo.
Okay. Sasa utuambie sasa hivi kwenye hii pikipiki labda una mpango wa kutengeneza kubwa zaidi ya hii ama bado unasikilizia kidogo?
Hii nimetengeneza hii, bado nasikilizia kidogo. Baada hata siku ngapi nikiona naenda nazidi kuiumua, inazidi kuongezeka, inakuwa kubwa.
Okay. Na mpango mwingine wa kutengeneza vitu hivi, naona umekazania pikipiki sana, huwezi kutengeneza ubunifu mwingine zaidi ya huu?
Naweza, kuna basi naweza kuitengeneza, bajaji pia naweza kutengeneza, baskeli za kuchezea watoto pia natengeneza, pikipiki za, umeona hii pikipiki iko kiotomatiki yenyewe kama yenyewe. Kuna pikipiki ambayo anapaswa ichezee mtoto yenyewe, yani inakuwa ina mti wake, inakuwa na matairi yake kama matatu, akiendesha inawaka, akisimama inazima. Ile ya kuchezea mtoto naiuza kwa bei ndogo tu 5,000.
5,000. Okay. Labda kwa hii mtu ambaye akihitaji uweze kumuuzia, unaweza kumuuzia kwa bei gani?
Hii hata tukielewana naye tunakifika mwafaka namuuzia, hata akileta 50,000 mimi namwachia hii pikipiki.
Alafu unatengeneza nyingine au ndio biashara inakuwa imeisha?
Atakapoiuza akinipa 50,000 naumua nyingine inakuwa tena kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo kila atakayoiuza inayofuata inakuwa juu yake.
Okay. Na tumeona kwamba kuna radio inapiga mziki. Labda utuambie kuna umeweka memory card ama umeweka nini ama vitu gani ambavyo umevitengeneza tengeneza mpaka ukawa unaweza kuweka mziki unalia kama hivi.
Humu nimeweka tu memory card na hizi speaker ndogo tu. Nimeweka memory card na hii hapa, hii modeli ndogo tu ambayo ndo nafanya radio ilie.
Hiyo umeitoa wapi?
Aka nimekabuni aka. Nimekatengeneza kwa kutumia ndala.
Ndala. Kwa hiyo umekatengeneza ndala ukaungaunga waya nini ikawa inalia. Ni ubunifu wa hali ya juu. Labda wewe hakuna mtu ambaye anakufundisha hivi vitu?
Hamna. Atakayenifundisha nani? Kigoma nzima hakuna.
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 Okay. Na sasa hivi mtaani labda watu wanakwambiaje juu ya ubunifu?
Wananisifia tu. Sifa tu za kawaida kuhusu ubunifu, juu ya ubunifu. Dogo, safi sana, umejitahidi. Wengine wananipa moyo kwamba dogo utafika mbali, wewe endelea. Wengine wanambia, we dogo wewe, huu ni utoto wewe, tafuta kazi nyingine. Umecheki?
Na wewe hao wakwambia hivyo na wewe unawachukuliaje sasa?
Kuna maana anayesema hivyo kuna mwingine ananipa moyo, we dogo wewe usiendelee kuwaza wala hawa. Unakuta labda nikipita kwenye kazi zingine, umecheki, labda wale wanaobeba mizigo, nikipita pale kuna wengine wakawa na hasira na zile mizigo zao. Kwa hiyo nikipita na pikipiki, toka.
Toka.
Wewe ufai wewe, hivi unatani vya kijinga, tutashinda kufanya kazi, tutakuwa tunakushangalia wewe. Toka. Mwingine bana anakota pembeni, anaanza kukwambia wewe usiwaze, umeona? Kwa hiyo cha kufanya endelea kubuni na uendelee kutembea, kuna siku bahati yako utaipata. Hawa wasikuvunje moyo. Kwa hiyo huyu na yeye anataka siku na wewe uje ubebe ile mizigo. Umecheki? Kwa wewe endelea kutembea na hichi kitu wala usivunjike moyo, umeona? Kuna wale wanaonipa moyo, kuna wale wanaonivunja moyo kitu kama hichi.
Okay. Sasa hivi sasa lengo lako kubwa ilikuwa ni kuweza kurudi shule. Labda unaweza kuwaambiaje Watanzania ambao wamekuona na hichi kipaji chako, wana moyo wanataka kukusaidia, unaweza kuambia nini?
Kwa mwenye atakayejitokeza kunisaidia mimi nitamshukuru. Kusema kweli mimi nitamshukuru kwa atakayenisaidia kunisomesha VETA, umecheki? Niende VETA special kwa ajili ya vitu kama hivi. Umecheki ili kwa ufundi ili nizidi kukuza kipaji changu zaidi.
Na labda kwenye upande wa mambo ya gereji, ya mambo ya ufundi wa pikipiki, hakuna mtu ambaye alikuhitaji uweze kwenda kwenye gereji yake ama kwenye kituo chake cha ufundi ili muweze kufanya kazi hizi ndogo ndogo za kutengeneza pikipiki?
Wanaonihitaji ni wengi. Wananihitaji wengi ni ili niende kwao, lakini kajitokeza tena mmoja akasema kwamba we dogo, fanya mambo yako nini uje huku gereji bure. Umecheki? Bure, niingie bure. Lakini sasa naona ananizungusha. Umecheki?
Anakuzungushaje?
Yaani tulikuwa tushaelewana kwamba kesho uje nikupe formula jinsi gani utakuja, siku gani ambayo utaanza kazi. Nimeenda, anaanza kunizungusha, ananiambia kwamba oe, nimeongea na wenzangu, mara mwenye vifaa hajaja, njoo tena Jumapili nyingine. Nikaona wewe ananizingua. Naende nikaende nikaona ni bora niendelee na kazi yangu tu hii